Bwana yuko mahali hapa kukaa na wewe, yuko mahali hapa Bwana, uwepo wake uko mahali hapa. Tuna haja na wewe Bwana nyakati zote, kila majira yote. Kwenye shida ni wewe, kwenye furaha ni wewe, kwenye huzuni ni wewe, kwenye amani ni wewe Bwana. Ndio maana tuko mbele zako, tunakuita wewe usiyeshindwa, mwenye amani yote Bwana, mwenye nguvu zote Bwana. Nyakati zote uwe nasi, nyakati zote uwe nasi, kila majira yote Bwana. Wewe ni mwaminifu, wewe una nguvu Bwana. Kwako kuna uwezo wote, kwako kuna nguvu zote, kwako kuna uwezo wote, kwako kuna kila kitu. Karibu Jehova, karibu Roho Mtakatifu, karibu seme nasi mahali hapa Bwana, mahali hapa Bwana, mahali hapa Roho Mtakatifu, ndipo unapokaa, ndipo unapopatikana ile nguvu. Tembea Bwana, tembea Jehova, tembea Mfalme wa wafalme. We need you Lord, we need you more. Say with us, sema na mioyo yetu Bwana, sema na mioyo yetu Bwana. Tembea Jehova, uko hapa. Karibu Jehova, nyakati zote. Karibu Jehova, furika mahali hapa Bwana. Roho yako Bwana, nguvu yako Yesu. Tunaamini wewe, kwako ndipo kuna jambo la ajabu, kwako ndipo kuna uwezo wenye ajabu. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe. Oh, siku zote niwe na wewe, pamoja na wewe, usiniache Bwana, nina haja nawe Mungu wangu siku zote, niwe na wewe, pamoja na wewe Bwana Yesu, siku zote niwe na wewe, pamoja na wewe Yesu, pamoja na wewe Bwana Yesu, siku zote niwe na wewe, pamoja nawe Mungu wangu, siku zote niwe na wewe, pamoja nawe Bwana Yesu. Mshangilie Yesu, maana yuko mahali hapa, uwepo wake uko mahali hapa, yupo mahali hapa Bwana. Haleluya, mwinue tena Yesu.
Haleluya. Endelea kumshangilia Yesu. Haleluya. Wanawake wapi vigelegele kwa Yesu? Shangwe kwa Mfalme Yesu. Anastahili sifa za mioyo yetu Bwana. Haleluya. Haleluya.
Wote wapi vigelegele? Ehe. Twende. Twende wote. Makofi ya juu zaidi. Shangwe kwa Mfalme Yesu. Yeye ni Bwana. Yesu ndiye Mwokozi. Yesu ndiye Mwokozi. Haleluya! Ongeza shangwe kwa Yesu. Wakina mama sijasikia vigelegele. Haleluya Bwana. Haleluya.
Haleluya! Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya! Wanawake! Wanawake! Kumbukumbu la Torati 10:21 inasemaje? Ya kutisha uliyoyaona kwa macho yako. Shangwe kwa Yesu. Haleluya. Asanteni praise team, Mungu awabariki sana. Napenda nichukue nafasi hii kukusalimia tena kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tena nichukue nafasi hii kukusalimia kwa niaba ya jeshi kubwa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Sisi wanawake jeshi kubwa tunawapenda. Bwana asifiwe. Tunawapenda sana, tunawapenda sana. Amen. Kama mnavyojua tena sisi ndo mama wa ofisi. Mwanamke anayejitambua pale mezani kwake, kuanzia kwenye chai, chakula cha mchana, chakula cha usiku, amejipanga vizuri. Na hakika baba utakula mlo mwema, familia itakula mlo mwema. Napenda tu nikuhamasishe, hapa kuna mlo mwema leo. Kuna mlo bora, sio bora mlo, kuna mlo bora. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Naomba nitoe taarifa hii. Mwenye gari T514 Noah anaomba akaipaki vizuri, amepaki vibaya. Mwenye gari aina ya Noah T514 DCG anaomba akapaki vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nawakaribisha sana sana sana. Naomba, tunawaomba wanawake, sio anakuomba asante amen. Wanakuomba wanawake ushirikiano katika kumwabudu Mungu siku ya leo. Tunawakaribisha, tunawapenda. Tunaomba mjisikie kwamba mko kwenye ibada maalum, ibada ambayo haijapungukiwa na chochote. Zaidi ya yote ni kwamba ina vitu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Basi ili uweze kujua uko na akina nani mahali hapa, naomba nichukue fursa hii kuutambulisha uongozi wa WWK mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nianze na nafasi ya kwanza, nimkaribishe mwenyekiti wangu Rosta Alex Sanga alisalimie kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ya pili namtambulisha makamu mwenyekiti anayeongea mahali hapa. Asante amen, mtoto wa Bonifatio Kinasha Masawe kutoka Kilimanjaro. Bwana Amen, amen. Na amani, nina imani mmesikia na yale mengine ambayo hamjawahi kuyajua. Ndo mimi mtoto wa yule baba, mzaliwa wa mwisho, mzaliwa wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenibariki kuwepo Forest ya Kwanza. Nalipenda sana ili kanisa. Amen. Nimkaribishe mtunza hazina wetu, tunao wawili. Karibuni watunza hazina Maria Limeiruti na dada Lucy Mwakajumba, wamama wa fedha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunao makatibu wawili, mmoja yuko likizo kunywa supu. Karibu dada Lucy, umwakilishe Grace Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake hawa hawataweza kufika au kutambulika bila mjumbe. Tunaye mjumbe anayewakilisha wanawake wote wa Forest ya Kwanza. Karibu dada Grace Mbedule. Amen. Kimwona Grace Mbedule, mmeona wanawake wote wa Forest ya Kwanza. Anawasemelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni nafasi nyingine tunaenda kuendelea na ibada yetu. Tunaendelea na ibada ya kusifu na kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakaribisha kwaya ya wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake WWK Forest ya Kwanza wataenda kumsifu Bwana. Karibuni wanawake. Hizi ni sherehe. Ukiwaona wananyanyuka hivyo, ndo tunafungua sherehe zetu hivyo. Sherehe za WWK kitaifa Forest ya Kwanza ndo tunazifungua rasmi. Ni sherehe wapendwa, mliobaki mnaweza mkuendelea kumshangilia Bwana kwa vigelegele, kuwakaribisha jeshi kubwa. Wanafungua sherehe zao rasmi kwa kumsifu Mungu, kwa kumshangilia Mungu, kwa kumtukuza Mungu, kwa kuyasimulia matendo makubwa aliyofanya Bwana ya kutisha. Bwana amefanya matendo ya kutisha jamani, tumshangilie Bwana. Jacqueline Chobo tafadhali. Hizi ni sherehe wapendwa, kwenye sherehe huwa hatushangai. Kwenye sherehe huwa hatushangai. Hivyo ndivyo tunavyoenda kuzifungua sherehe zetu tarehe 3 mwezi wa 3 2024. Double double K oe! Wanawake hoe! Wanawake walioketi vigelegele basi kwa wenzenu.
Wanawake! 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 Kumbukumbu la Torati 10:21. Wanawake! Wanawake! Kikosi namba 3 chukua nafasi. Kikosi namba 2 chukua nafasi. Kikosi namba 1 chukua nafasi.
Sikiliza maneno haya kwa makini. Kikosi namba 1, mtashambulia wachawi wote, vibwengo, vinyamkera, watendakazi wote wa shetani wanaozuia kazi ya Mungu isiende mbele. Kikosi namba 2, mtapiga wachawi wote, waganga wa kienyeji wanaozuia kazi ya Mungu isiende mbele. Na kikosi namba 3, mtamtungua yule Lucifer, mkuu wa anga, mawakala wake wote ndani ya kanisa na nje ya kanisa, wanaozuia kazi ya Mungu isiende mbele, wanaoshambulia watumishi wa Mungu, wanaolipiga kanisa. Shika silaha yako kwa makini. Haya, piga kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Tunawasha moto, tunapiga majeshi yote, mawakala wote, wachawi wote, tunapiga vibwengo, vinyamkera vyote. Fagia, fagia, fagia vyote, teketeza, teketeza. Tunaunguza, tunabomoa madhabahu za kipepo, madhabahu za Lucifer. Piga, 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 usione huruma. Fagia vyote, waganga wa kienyeji, fagia wote, usiache. Piga mchawi mdogo na mkubwa, piga kundi kwa kundi, piga, piga. Kuzimu moto, kuzimu moto, kuzimu moto. Tunateketeza, tunateketeza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wanawake, wanawake.
Hey, usitoke nyumbani mwa Mungu, usiende mbali na uwepo wake, maana kwake kuna mambo mazuri.
10:21. Wanawake.
Wanawake tutangazao habari njema.
Sisi ni jeshi kubwa, tumeaminiwa. Sisi ni jeshi kubwa, tumeaminiwa na Bwana. Tumeaminiwa na Bwana.
Wanawake tutangazao habari njema.
Sisi ni jeshi kubwa, tumeaminiwa. Sisi ni jeshi kubwa, tumeaminiwa na Bwana. Tumeaminiwa na Bwana.
Tuzidi sana katika kumjua yeye, tuzidi sana katika kumjua Bwana, tuzidi sana katika kumjua yeye, tuzidi sana katika kumjua Bwana.
Maana kutokea kwake ni kama asubuhi isivyoacha kuja. Unapofika wakati wake
Na kujidhihirisha,
na kujidhihirisha kwake ni kama mvua za buri zinavyoshibisha nchi. Unapofika wakati wake,
Unapofika wakati wake,
maana kutokea kwake ni kama asubuhi isivyoacha kuja. Unapofika wakati wake
Unapofika wakati wake,
na kujidhihirisha kwake ni kama mvua za buri zinavyoshibisha nchi.
Shibisha nchi.
Unapofika wakati wake.
Basi sisi na tusimame kwa zamu yetu, tuangalie jinsi
Hamjaona? Mbona mtushangilii? Mbona sijaona? Haleluya! Kanisa, haleluya! Kanisa, haleluya! Wanawake, Kumbukumbu la Torati 10:21, uliyoyaona kwa macho yako. Woo! Yes. Huyo ndiye Bwana aliyetutendea mambo makubwa ya kutisha tuliyoyaona kwa macho yetu. Hakika kanisa mmeona kama ujumbe na kauli mbiu aliyoitoa mtumishi wa Mungu, ili mjue imetoka kwa Bwana, kwamba huu ni mwaka wa kuyaona matendo makubwa ya Bwana. Forest ya kwanza ya kutisha. Yes. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana jeshi kubwa. Mungu akubariki mwenyekiti wetu Rosta. Tunakupenda sana mama. Hawa wanawake wanakupenda sana. Amen. Amen. Tunaendelea kumsifu Bwana kupitia idara hiyo hiyo ya wanawake. Tunamkaribisha mwanamke shujaa Jacqueline Chobo apate kuja kumsifu Bwana. Karibuni sana. Basi sisi na tusimame kwa zamu yetu, tuangalie jinsi atakavyojibu kwa habari ya maombi yetu. Sisi na tusimame kwa zamu yetu, tuangalie jinsi atakavyojibu kwa habari ya maombi. Wanawake na tusimame kwa zamu yetu. Jacqueline Chobo tunakusubiri. Atakavyo habari ya maombi. Basi sisi kwa zamu yetu tuangalie jinsi atakavyojibu kwa habari.
Haleluya. Haleluya. Wanawake haleluya. Wanaume haleluya. Amen. Mmependeza kwa kweli. Tumependeza. Amen. Uko ujumbe Bwana na amenisukuma ni uimbe, tukumbushane. Nakumbuka nimeuimba tangu mwaka 2014. Princess yule alikuwa bado yuko tumboni. Lakini leo tena Bwana ananiambia ni uimbe kwa ajili ya kanisa la Bwana. Inawezekana siku ya leo ndo ukaupokea uponyaji kupitia huduma hii. Kuwa tayari kupokea. Bwana atakuhudumia. Amen. Wanawake. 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 Wanawake ndani ya kanisa. Hata nje ya kanisa. Amen.
Ya Mungu twafanya kwa kuvutana, kwenye vikao vya masengenyo twajiingiza, lakini kazi ya Mungu twafanya kwa kuvutana.
Mwanamke, chozi lako ni la thamani, Mungu analiona. Ukisimama kwa zamu yako unaweza kuleta mabadiliko. Mkumbuke mtumishi Esta alisimama kwa zamu yake hata akasababisha ukombozi kwa taifa lake. Hata wewe mwanamke ukiomba, Mungu ataliponya taifa lako. Mungu atawalinda albino. Tuwahurumie ndugu zetu wanaofanya mambo ya kikatili. Angalia albino wanauawa bila hatia yoyote. Iko wapi huruma yako mwanamke muombolezaji? Mbona unachoma nguo zako moto wakati kuna wahitaji wanatafuta msaada? Iko wapi huruma yako mwanamke? Taifa linaangamia. Omba, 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 omba mwanamke, likomboe taifa. Wamama, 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 ombeni mama, taifa linaangamia. Ombea kanisa lako, ombeni ndoa zenu, wamama, ombea familia, ombea watoto wako, wamama, taifa linaangamia, ndoa zinapotea, wamama, ombea, ombea mama, tuombeane, wamama,
Badilika mwanamke. Badilika mwanamke. Taifa linakuangalia wewe. Kanisa linakuangalia wewe. Utasema nini mbele za Bwana taifa likiangamia? Familia yako ikipotea, utamwambia nini Bwana?
wamama, wamama, omboleza mama,
Oh, omboleza.
mlilie Mungu mama,
Omboleza kwa ajili ya kanisa.
mlilie Mungu mama, omboleza mama,
Unapoona mambo yanabadilika ndani ya kanisa, wewe wa kwanza kulia kwa ajili ya kanisa.
mama, mlilie Mungu mama, Tusamehe Mungu, kwa maana tumekuwa ni wanawake sio waombolezaji.
Tusamehe. Tusamehe Yesu. Lihurumie kanisa lako Yesu.
Kutwa twashinda kwenye vikao vya masengenyo.
Oh, ribasaka Yesu, tuhurumie Baba.
Tusamehe Baba,
Hurumia taifa letu la Tanzania Yesu.
taifa linaangamia.
Oh Yesu.
Watoto wetu albino wauawa bila hatia yoyote. Tazama kanisa limepoteza msimamo.
Yesu. Yesu, tuhurumie Baba. Tuhurumie wanawake wa Tanzania Baba.
Tusamehe.
Tuhurumie wanawake wa Afrika. Tuhurumie Baba. Tumeshuka pako Bwana. Tumeshuka miguuni pako Mungu. Tumekosa mara nyingi Baba. Muda mwingine twashinda kwenye vikao vya masengenyo kweli. Tuhurumie kanisa lako Baba. Ribosekere Baba Baba. Ponya nchi yetu ya Tanzania. Ponya majanga yanayotokea. Ponya watoto wetu Mungu, wa kike na wa kiume. Ondoa ndoa ambazo zimemwagwa na Lusifa Baba. Oh Yesu, tuhurumie wanawake, tuomboleze sasa. Mwanamke omboleza, kanisa linakuangalia wewe. Wewe uwe wa kwanza kulia kwa ajili ya kanisa. Dai haki yako kwa Mungu mwanamke. Yakaseketerebasika. Ikanamamosika tarabosaya. Tuhurumie Mungu wetu. Tuhurumie Jehova. Horabasaya taraba. Badilika mwanamke. Ujumbe huu inawezekana ni wa kwako kabisa. Badilika mwanamke, mambo sio kabisa sasa hivi, mambo ni magumu. Unalala mpaka asubuhi wewe, uone huruma watoto wa mwenzio. Wanabadilika kuwa mashoga, wewe ndio wa kwanza kuwasema vibaya. Lakini umeomba lini? Ulifunga lini ukaomba kwa ajili ya hiyo familia? Badilika mwanamke, badilika, badilika. Kanisa linakulilia, wachungaji wanakuangalia na wewe uombe. Usiwe wa kwanza kuwasema vibaya wachungaji. Oh, rabasaka taraba. Amen.
Gelegele na shangwe kwa Yesu. Haleluya. Asante Yesu. Huyo ndiye Bwana. Haleluya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndizo jumbe za wanawake za siku ya leo. Kukumbushwa kurudi katika zamu yako. Bwana Yesu asifiwe. Usisikilize kama sherehe, sikiliza kama ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza kama ujumbe na uvitendee kazi. Ni siku za kutisha, ni siku za Yesu kurudi kulichukua kanisa. Umejipangaje Mkristo wa Forest ya Kwanza? Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia mwanamke anakuhamasisha, baba, kijana, binti, hebu zingatia, ni wakati wa Bwana wa kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyosema, wanawake jeshi kubwa, tumewaandalia chakula, mlo uliokamilika, mlo bora. Tunamkaribisha tena mwanamke mwingine shujaa ambaye anamtumikia Bwana, anaitwa Mary Misalaba. Karibu sana umtumikie Mungu mahali hapa. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu anapokuja mtumishi wa Bwana mahali hapa. Tumshangilie Bwana bila kuchoka. Mshangilie Bwana tu. Mshangilie Bwana, utabarikiwa. Amen. Karibu sana.
Haleluya. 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 Kwa jina naitwa Maria Misalaba, ninamtumikia Mungu, ninampenda. Wimbo unaenda kusema unaimbwa unapotumika usimwangalie mwanadamu. Haleluya.
Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Hakika mahali hapa ni pazuri kama nini. Hallelujah. Mahali hapa panapendeza. Panatamani kuendelea kukaa na kutulia. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo walivyojipanga kukukumbusha mwana Forest ya Kwanza. Tunakukumbusha tu. Ukipenda unaweza kutuzingatia. Ukipenda unaweza kumaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Chukua hilo litakusaidia. Ni wakati wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wa baba. Wa baba tusaidieni. Haleluya. Wanaume ni vichwa vya nyumba. Usimwache mwanamke akalala kuanzia jioni mpaka panapambazuka. Mkumbushe kuomboleza. Mkumbushe kutafuta uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.